Wewe unabishana mimi? Unabishana mimi wakati pana mchawi hapa? Deni langu umekaa nalo miezi 6 hujanilipa, na mimi nakaa naye miezi 6 bila kukurudishia mke wako. Potea, vinginevyo namwambia mchawi akufanyie manyanga.
Haina shida. Mimi naamini Mungu atanilipia tu kwa yote.
Changanya kongolo zako na uende.
Sawa tu. Mzee, zile hela nimefanikisha kuchukua zile za kwenye kausha damu.
Naam.
Lakini nimejaribu kuwapelekea wale jamaa. Wamechukua hela na mwanamke wangu hawajanipa.
Umekosea kitu kimoja mwanangu. Ulipochukua hizo pesa ungekuja nazo mpaka hapa nyumbani. Haya yote asingekukuta.
Lakini hela silibidi niwapelekee wale jamaa. Afu wanipe mke wangu nirudi naye nyumbani.
Hawa watu majuzi kati walikuja hapa hapa. Na ushauri nimekupa mimi. Mungu amekujalia umeenda umefanikiwa. Ungerudi baba ule mzigo wa. Ili tupate kushauriana vizuri. Unawachukulia unawapelekea. Haya kama vile wameondoka hapa kimiujiza siku zile. Mwanangu sasa kweli umenipa wakati mgumu.
Kwa nini sasa wamchukue mke wangu na hela wang'ang'anie?
Baba hilo umekosea. Yaani ungekuja na mzigo mpaka hapa. Yule kijana nishaikutana naye anakudai.
Mimi mke wangu ananiuma baba, mke wangu yule. Yaani hela sio shida sana, lakini ni mke wangu yule baba.
Sasa mwanangu usilie wala usihuzunike.
Baba mke wangu yule.
Sawa. Najua ni mke wako, sio mke wetu.
Kwa baba mimi nafanyaje sasa ili nimpate mke wangu?
Mimi nitatafuta vijana hususan nani anayekudai. Na ule swaibake. Nyamaza mwanangu, yataisha.
Baba mke wangu yule.
Sawa mwanangu, najua. Na alitoka katika mazingira kutatanisha, ni kweli.
Na kibaya zaidi nimemkuta anatoka ndani kwa yule jamaa.
Hapa nilipo mwanzoni nitaka niende tena kwa mganga, kilichotokea siku ile langu silijui mwanangu. Nyamaza baba. Yataisha mwanangu. Sawa.
Sawa.
Yataisha. Mke atarudi. Pesa sumapa.
Sawa baba.
Kapumzike mwanangu. Hodi. Hodi.
Ni uko nje? Oh, karibu bwana, karibu sana humu ndani.
Asante sana kijana wangu, nashukuru sana. Nakushukuru kijana wangu kwa kuweza kunikaribisha nyumbani. Pia kikubwa kilichonileta kwanza kujua deni lako umelipata mwanangu, kaleta.
Ndiyo, mzigo umefika.
Sababu ya kufika hapa mimi kubwa kabisa, kwa sababu nimeona mwanangu ni mtu wa kulia tu. Ananiambia baba, pesa nimepeleka, lakini mke sijarudi naye. Na kuomba mwanangu, tafadhali chonde.
Sasa mimi na kijana wako tulikubaliana, mtoto wa kiume anarudi analia, ameshindwa kukaza. Mimi nilishamwambia deni langu namdai takriban miezi 6, ameshindwa kunilipa.
Aache na mimi nikae na mke wake kwa miezi 6, ndipo ajue maumivu yangu ya pesa zangu. Kwa hiyo mimi kama una mambo ya maana, bora uende.
Kama ungekuwa wewe mwanangu, unaona lingewezekana kweli nikulipe pesa zako na mke wangu ukae naye, au wewe unilipe mimi pesa na mke wako nikae naye? Kweli lingeweza kuleta maana?
Sijajua kwa upande wako, mi shega tu.
Na kuomba kijana wangu, tafadhali, niwe radhi mimi nilomzaa yule, mrudishie mke wake, maana mwanangu hana raha, kilio kutwa mzima kama kafiwa, lakini mke wake yupo. Kama kafiwa na mke, lakini mke wake yupo.
Hakuna shida. Bahati yako wewe ulitangulia kuliona jua. Una maneno ya busara sana, lakini kijana wako alikuwa kanikera sana, na vijana wenzie walikuwa wananipiga mkwala, nikawa nalipiza kisasi. Basi niachie mimi, nitakwenda kulifanyia hilo, nadhani mambo yatakaa sawa. Tanake uhocha.
Basi mimi niseme nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa kunipokea kwako. Sina mambo mengi, sijui itakuwa kwa muda gani.
Wewe usijali, nimesema nalifanyia kazi, manake nimekubaliana na wewe.
Basi kijana wangu, mimi nisikupotezee muda. Nashukuru kwa kunipokea. Pia nikupe hongera sana. Mimi nakwenda kijana wangu.
Sasa mbona unawahi kuondoka? Si ungemsubiria Pianka alete hata ng'ande kidogo upate kuenjoy.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu, mimi nguvu ninazo kama zote yani.
Au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana mimi.
Sasa ex wa chai, mwanangu mwenyewe mchawi mwenyewe, kuna jambo moja. Yule mzee babake na yule dogo mvaa vipuli amekuja nyumbani, kaongea kwa hisia sana sana sana, anamtaka mkwe wake arudi nyumbani kwa kijana wake. Kumbe yule dogo ugumu wake wote hawezi kukaza, karudi analia, anatoa machozi. Mzee wake ameongea kwa huruma sana. Nikamwambia nipe muda nilifikirie swala hili. Kwa hiyo nimeona ni vema sana nije nikushirikishe.
Kuhusu hilo mimi nadhani tu kama inawezekana tumrudishie. Kwa vile mtoto wa kiume analia, atakuwa ashajifunza na hawezi kurudia tena.
Naona Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bwana mdogo kwa kuwa ameshateguka tayari, naona haina haja kuendelea kumkazia nganganga, bora tumpelekee pisi yake.
Nadhani hakuna namna. Tunachotakiwa tu tumrudishie.
Nimelifikiria kwa makini, nimeona tumrudishie tu mke wake, kwa sababu deni kalilipa, naamini hawezi kurudia tena mambo ya kipumbavu.
Kama vipi kesho mapema tu tukampelekee.
Uhakika hapo yenyewe shega unyama.
Kijana wangu, punguza unyonge. Naomba uwe na amani. Jana nimekwenda kwa yule kijana uliompelekea pesa. Nimeshaongea na yule kijana. Amekubali kumrudisha mke wako.
Amekubali kweli baba?
Hodi. Naona mmetulia.
Karibuni sana kijana wangu.
Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana nyumbani.
Asante sana. Naona mmepigwa na butwa kwa hili mlionalo leo. Kiukweli mzee, ulipokuja kuniambia yameniingia sana moyoni mwangu.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa.
Wala usipate tabu, unajua Vevo licha ya kwamba ni muuni lakini ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo nimemletea tulizo la moyo wake. Ya nini tukawa tunagombana wakati sisi ni familia?
Hilo kijana wangu mimi nalishukuru kwa kuweza kunielewa. Karibu sana. Amweze kuketi hata kidogo.
Nashukuru sana mzee wangu, hamna shida. Mimi kama kuna baya naomba tusameheane, na nyinyi kama kuna mabaya nimeshawasamehe.
Hapana baya, hapana baya.
Kikubwa tuishi kwa amani. Vevo chuma hii hapa.